Hapa ama kule? Hapo eh? Habari zenu. So tutaanza na some sentiments from Hussein Khalid. You will go first, then Dr. Khadija Shikeli, and then me and the county commissioner shall finish.
Thank you very much, Your Excellency, and everyone else who's here. Mine will just be very brief remarks, ama yangu yatakuwa mafupi na ni ujumbe kwa ndugu zetu ambao wako katika maeneo ya Old Town.
Kiswahili.
Kama tunavyofahamu, kumetangazwa hii cessation, na kama mashirika ya kutetea haki za kibinadamu tumekuwa na mkutano na uongozi wa county pamoja na sekta ya afya na wengineo, na tunataka kuwatangazia kwamba tumeweza kuafikiana kwa mambo kadha wa kadha ambayo tutakuwa tukishirikiana. Kwanza na muhimu kabisa ni watu wa Old Town wajue, wakumbuke kwamba sisi sote tuko pamoja. Hili swala ambalo limetufikia si makosa ya mtu yoyote na wala sio makosa yao, ni ugonjwa umetufikia. Kwa hivyo la kwanza kabisa wajue ile support wako nayo 100% na tutasimama na wao wakati huu ambao tuko katika hii hali. Ya pili, kama watetezi wa haki za kibinadamu tumeanzisha hotline number ambayo wanaweza kutufikia wakati wowote ule. Tuko na volunteers wetu ambao wamo mule mashinani wanashirikiana na sisi ili kuhakikisha huduma imeweza kupatikana haraka iwezekanavyo. Hotline number hiyo ni 0755 000 555 ama kwa Kiswahili 0755 000 555. Kwa jambo lolote ambalo watakuwa na haja ya kuweza kutufikia, hii namba iko online 24 hours, masaa 24, na wataweza kutujulisha na sisi tutaweza kushirikiana nao. Nafikiri kwa ufupi ni hayo, na ukiwa na swali lolote tutaweza kujibu hapo mbeleni tukishamaliza. Asanteni.
Dr. Shikeli, maybe brief remarks.
Dr. Khadija Shikeli, Chief Officer Medical Services. Mimi naendelea kama na mwenzangu Khalid Hussein wa Haki Afrika, na mimi nasema kwa Wizara ya Afya katika kaunti ya Mombasa tuko tayari kusimama na ndugu zetu walioko Old Town ambao kumekuwa na lockdown. Tutafungua clinic hapo Pigot Place ambayo itaanza hivi leo saa 9 hivi saa afternoon, na kila siku itakuwa inafunguliwa tangu saa 1 asubuhi mpaka saa 12 jioni kwa sababu ya curfew. Na tutakuwa tutatoa huduma zote za wale ambao wana ugonjwa wa sukari, wa pressure, malaria, tutatibu kila kitu. Na tutaangalia pia, tutaendelea kufanya screening. Tunajua sasa hivi kuna watu zaidi ya 57 ambao ni positive kutoka Old Town. Hatujawapata family zao, so tutaendelea kuscreen wale households or family members wa wale watu waliokuwa positive. Tutaendelea screening na tutakuwa na booths zetu pia za screening ambao tutaweka. Tunawaomba watu wote ambao wanaishi Old Town waje wenyewe. Hii ni voluntarism, mtu aje mwenyewe apimwe, lakini zile families ambao tumeziona positive wote watakwenda wapimwe for COVID-19. Na tunasema sasa pia kuwa mtu akitokea positive, yule positive ni lazima aondoshwe kwenye jamii, apelekwe kwenye hospitali. Lakini wale wengine ambao watakuwa negative, tutakuwa na mpangilio pale pale nyumbani. Tutaangalia ile mandhari ya nyumba, ikiwa iko sawa, tutawaweka quarantine nyumbani kwao. Tutakuwa kisha nyumba ile tutaiweka alama, tuseme kutoka tarehe hii mpaka tarehe hii nyumba hii iko under quarantine. Na tutakuwa tunafanya kazi pamoja Kenya Red Cross na Haki Afrika na wakazi wa Old Town. Tuna gatekeepers, tuna youth pale, tuna community health volunteers, Tuna volunteers wa Kenya Red Cross. Hawa wote watakuwa tukifanya kazi pamoja na sisi tuweze kutizama hii self isolation au self quarantine katika majumba yaendelee vizuri. Asanteni sana.
Asante. So tuna na makubaliano namna hii. Kwanza tumesema tutafungua maeneo ya kuweza kuuza bidhaa muhimu vya chakula katika maeneo matatu. Eneo la kwanza itakuwa pale Old Port, eneo la pili Pigot Place, eneo la tatu Msikiti Mswalani. Na maeneo haya yatafunguliwa kuanzia saa 3 asubuhi mpaka saa 5, from 9 to 11. 3 asubuhi mpaka saa 5 mchana. So ukitaka kununua mboga, vitunguu na kadhalika, tutafungua hizo makeshift places kwako wewe kuweza kufanya manunuzi yako ya chakula katika mji wa Old Town. But also watu ambaye watakuwa wakiuza, they will be subjected to COVID tests so that wanapimwa the same way transporters are subjected to COVID test kuja kufanya biashara zao. Watu wetu watakuja wapimwe ili wakiingia pale kuuzia watu wengine, tuna hakika kwamba wako sawa. Pili, tutapeana msaada wa matibabu kwa magonjwa mengine yoyote, na saa hii tumeshasema kwamba mahali panaitwa Pigot Place ndiyo pahali ambaye patafunguliwa senta ya matibabu daktari kuangalia magonjwa mengine kando ya COVID-19, yani malaria, HIV, diabetes na any other disease. Kama uko nayo, then the place to be ni pale mahali panaitwa Pigot Place. We've instructed our doctors to ensure today by 4 o'clock it's set up and up and running. Madawa yatapelekwa, madaktari watakuwepo kwa msaada wowote wa kiafya kando ya COVID-19. Vile vile tumesema tutakuwa na hotline. Mtu yoyote atakayekuwa na shida kando ya hotline ya Haki Afrika, kutaongezwa nyingine. Nimeelezwa nambari moja ni 0100 001 001. Any kind of help that you need, kama ni ya kiafya, ni ya kijamii, ni ya kihuduma, then this is the numbers to call. We have told Hussein Khalid not to restrict his callers on human rights issues. It should be broad. Any kind of help that you need, there is your number for you to call. Alafu, we will also define essential services clearly, clearly with a larger team so that we know nani ambaye anastahili hasusan na kuangalia parameters za usalama ya watu watakuwa wana namna gani. Jambo lingine ambalo ni la muhimu, tumesema leo hivi tutapeleka maji through water tanks that will be, the infrastructure will be built today. We have directed all the water bowsers in Mombasa, zetu za serikali, hata zile za private sector, even if we are to use fire engines, to will provide water mashinani kule in the old town. But remember, ukiwa na challenge, there is a number for you to call ili maji yaletwe. All this infrastructure shall be put in place today. Now, the most important point that I want to tell everybody, each one of us that need to understand, na nitasema kwa Kiswahili ndio tuelewe. My brothers and sisters, mama zangu, ndugu zangu, shangazi zangu, wajomba zangu, kila mtu wangu, watu wangu wote wa Mombasa, katika msururu ama vita vya COVID, the enemy is not your government. The enemy is not your governor. The enemy is not your politician.
The one that you like or you don't, the enemy for all of us is COVID-19. Adui wetu sisi wote sio Kitio. Adui sio mimi, adui sio serikali, adui si Mutahi Kagwe, adui si Fred Matiang'i. Adui sisi wote ni COVID-19. Sasa zile nguvu zote ambazo tunazo sisi wote, all the energy that we have, please direct it to defeat COVID-19. Sijui kama tutapatana, nguvu zote sisi zetu. Don't waste it on other things. Other things don't matter today. What matters is for you to stay safe and to stay alive. So my appeal to you, don't be drawn into these shenanigans and sideshows. Let us remain focused. Let us remember there is a pandemic. The only thing we need to do is collectively to find ways to defeat it. To defeat it. We don't want to be in a situation where everybody is forced to stay in their houses. And let me tell you, under these circumstances, you can be assured, if it's not the system, it's not the government, it's not the leadership, if you become sick, it is that sickness that will make you stay at home. So all that we want to do is to try and help you to avoid being sick. Ndio maana tunasema when you are unwell, when you have tested positive, we move you to a treatment center. And we have been saying all along, even as we stand here today, even before the waiver of quarantine fees, the county government had stepped up and has been paying all along for families that had been quarantined. We even have supporting feeding program arrangement that feeds wale ambao hawajiwezi. So please don't look for an excuse. Let us do all that we can. Our common enemy today is something called COVID-19 ama coronavirus. The only way we will succeed is when we unite as a people to fight coronavirus. So tusifikirie kwamba ni mchezo. This thing is a reality. The numbers are growing. If we are not careful, tutaumiza watu. Na kuna ile mtu ambaye anajisikia yuko strong because he's asymptomatic. Let me tell you, it's not about you and me, because what you do, your behavior, your way of life today under this pandemic can be costly for others. Some of you, I read a lot on social media what people are saying. People are feeling strong. Mimi sina homa. Yeah, you're right. Wewe unaweza utoboe hauna homa. Lakini what about that elderly woman sitting at home that is not moving from her bed, that is not moving from her house? What wrong did she do to deserve akae nyumbani na umpelekee ugonjwa nyumbani na ummalize? So the magic word on defeating COVID-19 is when we move from the I approach to the we approach. COVID-19 is not about you. COVID-19 is about we. All of us. Sisi wote. COVID-19 ni sisi wote, sio mimi. Ukianza kuifata hii ugonjwa kama mimi, that is where you go wrong. Some people even go ahead to say that kama ni kufa mimi, hufi wewe. With COVID waweza kufa wewe na ukaua mwingine. So why risk maisha ya mtu ambaye hayuko na wewe? Sijui kama tutapatana. So we have done all these programs to be able only to help you defeat this COVID-19. Nothing else. Na hayo ndio maombi yetu. We shall continue to monitor the situation. We are hoping that people will understand, comply, change their way of doing things as fast as we can, so that when 14 days are over, we can be able to showcase that we are now in line with the regulations, we are complying, we are staying safe, so that normalcy resumes kwa haraka inavyowezekana.
So that is what I want to say and allow my co-chair to make some few remarks, and then we take any questions if there are any.
Thank you very much, Governor. I'll be very brief. First of all, what the governor has gone through is what we have agreed. We have agreed on a number of issues which have to be implemented. Na nitasema tu kwa lugha ya Kiswahili kwa watu wetu kwamba hii shughuli ya kufunga Old Town, cessation of movement, ni ya kuwezesha kukabiliana na COVID-19, kwa mambo ya coronavirus. Na ningeomba sana we take advantage of these 15 days ambayo tumepewa kufunga sehemu hiyo, kuona kwamba tunakabiliana na hiyo ugonjwa. Wale labda walikuwa na maono kwamba hii ni punishment, tumefungiwa kwa sababu moja ama nyingine, tafadhali tuache hayo. Sasa hii ni wakati wa kwenda kazi, na kazi ni ya kupigana na corona. Umesikia wataalamu wa afya tayari wameweka mikakati ya kufungua hospitali pale ya kusaidia wale wako na magonjwa mbalimbali, na pia hata kupima haya mambo ya corona. Wale wanahusika na mambo ya maji, mmeona tayari wanasambaza mambo ya maji ili watu wasihangaike kutafuta maji hapa na pale. Mambo ya chakula pia kuna hizo soko satellite market itawekwa pale ili mtu akihitaji fresh vegetables, tomato, nini anaweza kuipata kwa haraka. Kwa hivyo ningeomba kwamba katika hiyo muda watu wasiharibu muda kutafuta panya route ya kutoka, kwa sababu haina maana na haikusaidii. Na unajua pia unaweza sema wacha nitoroke Old Town, kumbe unatorokea ile boma unatorokea, kumbe ndio mahali corona iko. Ni heri ukae nyumbani pale, utasaidiwa. Jambo lingine nitasema kwa wale waajiri, employers ambao wako na wafanyikazi hao wanaishi Old Town, patia mfanyikazi yako off kwa hizo siku 15. Msiwaharass kwamba wakuja kazini ndio mara wanatafuta panya route, wanatafuta nini, muwapatie nafasi ya off ili waweze kusaidiwa pale. Jambo lingine pia ambayo tulikubaliana na ambayo tunataka tusisitize ni kwamba wale ambao wana provide essential service katika Old Town na sehemu zingine ni sharti wajitolee, waende wapimwe, wawe na kadi ya kuonyesha kwamba wamepimwa COVID-19, kwa sababu hatutaki ule mtu ambaye anauza mboga anauzia watu wengi na hajapimwa alafu asambaze. Hatutaki ule mtu anatoka pale anaenda port kazini atoke pale kabla hajapimwa, kwa sababu anaweza sambaza hiyo ugonjwa. Hata wale suppliers, wale wanaleta vitu kwa wholesale na vitu zingine, they should make it a priority kwamba wanaenda wanapimwa pale, wanakuwa na certificate yao, so that we have essential service providers ambao wako sawa na hawataambukiza tena watu magonjwa pale. Kwa hivyo kwa ufupi, kwa watu wa Old Town na wale wengine ambao wamefungiwa, kwa mara nyingine narudia kwamba tushirikiane pamoja. Na nataka wale machifu wako pale, wale wazee wa mtaa wasijifungie kwa nyumba. Nataka pia waangalie kama kuna wananchi wako na matatizo mbalimbali, wanatueleza. Kama kuna mambo ya security challenge, unajua jambazi hatatoroka, hatajificha kwa corona. Jambazi ni jambazi, atataka kuiba. Kwa hivyo those other services, mambo ya security, mambo ya welfare ya mwananchi ya kawaida pia lazima iendelee. Na sisi tunategemea wale village elders, wale nyumba kumi wako pale, wale chief wako pale na naibu wa chifu ambao wako pale kutueleza kama kuna matatizo yoyote na vile mwananchi anaweza kusaidiwa. Hayo ndio nitasema. Asanteni.
Na hayo matatizo ya kusaidiwa includes ukiona familia ambayo inahitaji chochote, chakula, maji, msaada wowote wa kiafya, huduma yoyote, Tafadhali tujulishe, because we have put infrastructure in place ya kuweza kusupport hizi families starting immediately. What gives some of us great concern, ambaye nataka niwaombe jamani, hii kitu inaitwa corona, and I want to pick a particular example. Ripoti ambazo tunazo ni kwamba kuna watu ambayo wametestiwa katika zile kesi za juzi ambaye ziko 58, kuna watu 65 cases, kuna who have tested positive, instead of coming to our facilities upawe matibabu, they have decided to take their families na wende kujificha. Surely wamsaidia nani hivyo? Wewe wamsaidia nani? Sijawahi kusikia mambo haya dunia nzima yoyote, sijawahi kusikia kwamba usha test positive, tena una serikali yako ya county, serikali yako ya kitaifa that is telling you tuje tukuchukue tukupeleke katika matibabu. Kwa wale ambao hawana uwezo wa kulipia, wewe wachukua familia yako uenda kujificha. Who does that? Uenda kujificha katika nyumba ya other relatives ama majirani. What that means therefore is that you are also putting other family members at risk. So please, COVID-19 is not a curse. COVID-19 is not a shame. COVID-19 sio criminal. COVID-19 si uhalifu, si laana, si aibu. Ni maradhi ambayo unaweza kulindwa upate matibabu. Ubaya wa COVID-19 unasambaa kwa njia ya haraka na isoonekana. Na sisi tumeona watu wengi ambaye hawana zile symptoms ndio wanausambaza ugonjwa huu. So kama hawa watu watano ambayo wameamua wakimbie wende kujificha na muko na maradhi ya COVID-19, tafadhali haujisaidii wewe wala usaidii familia yako. Msaada wako uko katika hospitali na matibabu na kukulinda kwamba jamii yako isipate COVID-19. That is the whole point. So naomba nguvu zako. Kuna wengine wanasema wanataka kuomba Mungu, omba Mungu COVID iende. Mdomo wako ukizungumza, zungumza to sensitize others wajilinde na COVID. Nguvu yote tulionayo sisi hapa, we have dedicated our time. The county commissioner, myself, the entire team, Hussein Khalid, Mahmoud Nur, Dr. Shikeli, Dr. Kingi, Abdul Samji, Said Bajabir, yani a team of people. We don't discuss anything else today. Only how best tutaweza collectively kuweza kudefeat COVID. And you must understand. So hakuna uadui na mtu hapa, mimi sina uadui na mtu. Hata sikumbuki kama kuna uadui, mimi najua COVID. And we must defeat it. And the only way to defeat it is when we're united and we adhere to the guidelines and regulations. Period. Asanteni sana. Kuna swali?
I know you've mentioned about kuwasaidia and if anyone has any information to be able to liaise it. But ukiongea na wakazi wanakuambia kwamba sisi hatukatai kuweza kuheed the call ya serikali. Tatizo letu kubwa ni kwamba kuna shughuli tumekuwa tukifanya, na when you move around Digo Road, it's completely a partial dead street. Baadhi ya wafanyabiashara wanatoka nje ya Old Town, lakini pale ndo wanatafuta mkate wa siku. They are asking, is there a elaborate plan to make sure that wamepata hata kama ni chakula kiwafikie, watakaa ndani? And then pili, umezungumzia swala la those who tested positive and went missing. Legal action that is said to be taken against those families.
Nataka niseme, let me answer maswali yako kwa njia mbili. I understand sisi wote tuko na shida. Mimi naelewa tu sana. But when you are looking at an issue, challenge, you look at alternatives, isn't it? So yes, tuko na shida ya kwamba tunahitaji tufanye kazi. But what is the alternative? The alternative for me is possible death.
Possible death, that's the reality. So, what is better? You suffer for 2 weeks, and then we come together to see how best we can bring you back on track, but alive. And the very dangerous scenario would not only be death on yourself, but also on others. And that is where we must begin to think when we are making our decision. Kwamba kweli mimi paka niende nifanye kibarua. Sasa katika mpango huu wa sasa wa COVID-19, mubadala ni nini? Mubadala ni labda kifo. Na tena kifo hichi sio chako, unaweza wewe hata pengine usife, Mungu akulinde, but unaweza kuua mwingine. So we have to make that choice. What is the alternative? It's a possible death. Two, we have already said it. And I can tell you, leo asubuhi, we have already mobilized food that will be stationed here in Old Town. A lot of food. When a family needs food, we will give them, even though we've already started. Mahmoud, tumepeana family ngapi so far? In Old Town. Forget about Old Town, the entire. So we have a program to feed people. And the good thing is in Old Town is about 4,000 that we have collected, but we are opening it up. Whoever feels they need any kind of help, help shall be availed. Chakula iko. Hata sasa hivi. Simu ikipigwa, Red Cross, Haki Africa, they are supervising food distribution. Watu watapelekewa chakula. So si sababu tuko sasa. Na alafu yes, hakuna mji katika dunia ambaye hauumii sasa. Name one. Name one. Hakuna. So tujipange tu. Wale werevu ni wale wanajipanga haraka, wapite haraka, warudi normal haraka, maisha yawe sawa sawa. I think I've answered your question, Talaki. Say again? You see, you know what happened to Deputy Governor of Kilifi, Saburi. You know what happened to him. Kwenda, kasambaza, and today he's in court defending himself. And obviously, if the government finds you that you did it deliberately, certainly there'll be action that shall follow you. So kimbia hayo, kimbia hayo. Asante, naona tumemaliza.
Kuna swali lingine hapa. Maswali mawili. La kwanza ni wale ambao wataweza wale essential services ambao wataweza kupeleka chakula katika Old Town, zile sehemu tatu ambazo umetaja. Je, ni wale wafanyikazi wa Old Town peke yake ndio watakuwa wameruhusiwa kuleta chakula ama pengine wafanyabiashara wa nje pia wataruhusiwa kuleta chakula? Swali la pili, katika Old Town kuna ofisi pale dropping center ya Reach Out. Inasemekana kwamba hii leo wale ambao wanapata nafuu hawakuweza kupata zile dawa na haijaweza kubainika kama ni mikakati ipi ambayo imeweza kuwekwa kuhakikisha kwamba watu kama hawa wanaweza kupata zile dawa zao kama kawaida. Ni mbinu gani ama ni mikakati ipi ambayo itaweza kuwekwa?
Sawa, maswali yako yako sawa sawa. Mimi nitajibu moja, County Commissioner atajibu moja. Mimi I've already said we are continuing with our even methadone program. Tumepeana instructions kwa zile centers zetu ambaye they've been supporting Reach Out. They will go to Reach Out. They will go to Old Town and provide all the support that is needed in Old Town. So hakuna sababu. Sahi tayari the instructions we have given as a committee is that by 3 o'clock we want to see officers on the ground, and more particularly wale ambaye tayari wanapewa matibabu waendelee kupewa matibabu. We are the ones that roll out the methadone program, and we have the numbers, we know where they are, and we are able to provide them all the support that they need, and that is what will happen. For the one of cessation of the, what did you call it, essential workers from outside, I'll leave my colleague to answer that one.
Under the Gazette notice, essential services have been described and they are known, and they can be from anywhere, either from within or without. So it is just a matter of determining who is this essential service provider within that area. We have those ones who are offering medical, we have those ones offering security and other essential services, of course, like Haki Africa, Kenya Red Cross, and others. So it will be very easy for us to define who are these essential service providers, and we provide them with access. So that one should not be a challenge.
Asanteni. God bless you. Sanitizer.